Akamrushia pale, akamwambia hii kadi sio ya Mama Devil, hii ni kadi yangu na iko na pesa. Wakati wote ukiwa na shida yoyote, ninakuruhusu utoe pesa zenye unataka na utashughulikia watoto na mtashughulikia familia yako. Maana shemegi alikuwa anatushughulikia sana, kusema kweli. Alikuwa anajali familia yake, kwa sababu dadangu alimpata na watoto watatu kabla yeye amuoe. Alikuwa amezaa tayari watoto watatu, ndio naye akazaliwa watoto wawili. Sasa watoto wawili ndio wamekufia huko Shakahola. Hajatuitisha kwa msaada wowote ule, hajaitisha, lakini yeye huu mwezi wa tatu yeye ndo aliamua kutupigia simu, kwa sababu sisi tukimtafuta na namba yake hatumpati. Sasa yeye ndo akaamua kutupigia sasa, akasema kwani mna nini nyumbani kwema? Tukawaambia sisi nyumbani hatuna neno, mbona huko tunasikia. Sasa ndo tunamuuliza mbona huko Shakahola tunasikia kuna shida na hii na hii, watu wanakufa. Akasema mimi ondoeni hofu kabisa, sisi tuko wazima, hatuna neno huu mwezi wa tatu. Sasa hizo tu ni maneno za watu ambazo wanaongea, lakini hakuna shida, sisi tuko sawa. Na akakata simu. Tukamuuliza kabla hajakata simu, tukamuuliza na mbona ukipigiwa simu we ni mteja? Akadaisha mimi sina simu. Sasa kama maybe hauna simu tunaweza kukununulia simu. Akasema sawa, ninunulieni simu. Sasa ile tunataka kumueleza sasa tutakuja kwako wapi ndo tukuletee simu. Simu ikakata. Kuangalia amepewa simu aongee na sisi, lakini ilikuwa imefichwa namba. Sasa hatukuweza kumtafuta kwa sababu ametupigia na private. Kwa sababu hii hali tulianza kuisikia mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza tulivyosikia hiyo hali kwamba watoto wanakufa, si tuliamua kupitia kila mahali kueleza. Kila hizo ofisi kubwa kubwa, tulianza na polisi. Mara nyingine unaenda hapo polisi, mtu yani unaongea kitu serious na mtu ana joke. Unamwambia kitu serious na mtu ana joke. Kwa mtu anakwambia mama, si uchukue tu ufunguo wangu wa gari na uendeshe gari na uendeshe Shakahola. Yaani ana joke. Sasa tukaendelea hivyo kila siku, si tuko hapo tunawaambia, lakini nyinyi mnafanya joke, lakini kuna watu wanaumia huko Shakahola.
Kuna OB zenye mko nazo ambazo mliripoti?
OB tulienda hapo tukaandikisha, tukaambiwa hizo OB za hapo tuende tukazichukue wapi huko Longobaya. Hatukuwa ikwenda Longobaya. Tukakaa hivyo hivyo, tukakaa. Sasa hiyo miezi yote kuanzia mwezi wa kwanza tukaendelea, tukawa tunaenda daily, tunashinda hapo, tunaangalia wenye ambao wanakuja. Hakuna watu wa nyumbani, ukiwauliza wenye ambao wanakuja hospitali pia ukiwauliza, ukiwaonyesha picha anakuambia huyu namjua, huyu ni mtumishi Janet, na ulimpeza lini, na mtumishi Janet yuko wapi? Anakuambia huyu mtumishi Janet yeye alikuwa free huko, si wale wa kufungwa.
Kuna wengine ni wa kufungwa.
Kuna wengine wanafungwa wanashikishwa kwa miti, lakini mtumishi Janet hakuwahi kufungwa kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi. Yaani kwenye ile msitu alikuwa free. Sasa ni yeye anatembelea kwa sababu hizo zilikuwa zimegawanywa, si vile mtu amewekwa tu mahali pamoja. Hapa sijui 12, kwa sababu wale wenyewe walikuwa wanafungishwa 12 12. Watu wazima wanne, watoto wanne na wanaume wanne, au wako kwenye mfungo. Sasa kumbukeni kama hapa Kasufini kuna watu 12. Ukienda town kule soko mpya kuna watu 12. Ukienda huko yani place mbalimbali, yani wamefanya kugawanywa, alafu wameziepa majina tofauti tofauti. Pako kienda ni uongee kama unaenda place gani ndo naambua ni upande huu, kwa sababu hizo place zimeshaganywa.